Bwana, mambo vipi mpenzi na mfuatiliaji wa chaneli hii ya Memorata TV? Na katika video hii bwana, nataka nikufundishe jinsi ya kutengeneza pesa kwa kutumia mtandao wa Facebook. Bwana, Facebook bwana kwa sasa ina watumiaji zaidi ya bilioni 2. Facebook wameona walete programu yao ya kutengeneza pesa kwa watumiaji wake. Unachotakiwa kwanza ili uweze kupiga pesa mtandaoni kwa kutumia akaunti ya Facebook, unatakiwa kuwa na personal account ambayo kama unavyoiona hii ya kwangu mimi hapa, personal account hii. Umeona hii hapa kama unavyoiona. Ukishakuwepo na personal account kama hii hapa ya kwangu, unachotakiwa kutengeneza page, fan page. Ile fan page ndo itatumika kutengeneza pesa. Contents ambazo utakuwa unazipandisha katika fan page yako. Ukishafikisha vigezo ambavyo Facebook ambavyo wao wameviweka, utaruhusiwa kuanza kutengeneza pesa kwa kutumia page hiyo ya Facebook. Cha kwanza kabisa kama nilivyokuelekeza, unatakiwa kuwa na personal account. Baada ya kuwa na personal account, inabidi utengeneze page. Na jinsi ya kutengeneza page ni rahisi sana. Ukishafungua personal account yako kama hii, unachotakiwa unakuja huku kwenye option, unaenda mahali wameandika pages hapa. Umeona, unabonyeza pages hapo, unatengeneza pages. Kama unavyoona mimi na page zangu hizi, umeziona hizi. Kuna hii page ya juu ya Memorata TV, kuna hii Mazuria House, kuna hii Chap Business. Umeona? Hizi page ndo unaweza ukazitumia kutengeneza pesa. Kama huna page basi unachotakiwa unabonyeza neno create hapa juu. Hili neno create utafuata taratibu ili uweze kutengeneza page. Ila kwa leo sitafundisha jinsi ya kutengeneza page, nitafundisha katika video nyingine. Nitafundisha hivi karibuni. Ila leo nataka nikuonyeshe vigezo ambavyo unatakiwa kuwa navyo ili uweze kutengeneza pesa. Unachotakiwa ukishaingia katika personal account yako kama hii, unakuja upande huku juu unabonyeza, kisha unakuja hapa kwenye option hii unabonyeza hapa, unachagua page ambayo unataka kuingia. Mimi nitaingia page yangu hii ya Memorata TV. Kama hivi utaona naingia, umeona nimeshaingia katika hii page yangu ya Memorata TV, na hata ukiangalia kuna contents ambazo mimi nimekuwa nimezipandisha. Umeona kuna contents nyingi. Hii page kama unavyoiona ni page ambayo inatumika kutoa habari pamoja na matukio mbalimbali, yani ni kama online TV iko hivyo. Bwana, kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea YouTube channel hii, basi nakusihi uweze kusubscribe hapo chini. Lakini pia naomba unifollow kupitia Instagram yangu, natumia Tino la Diva, pamoja na Facebook kama Tino la Diva Eats, unakuwa unatisha sana. Baada ya kuingia katika page kama hivi, unabonyeza mahali ambapo ameandika dashboard. Umeona si dashboard, utabonyeza hapo tap. Umeona, baada ya hapo atakuletea insight yako. Umeona katika insight kama unavyoona kuna performance ambayo mimi nimeweza kuipata kwa jinsi ambavyo nafanya kazi kwa kuposti video pamoja na picha mbalimbali. Umeona kama unavyoona, unachotakiwa unaenda mahali wameandika monetization. Umeona monetization hapa chini unabonyeza. Umeona, ukishabonyeza utaona njia za kutengeneza pesa kwa kutumia mtandao wa Facebook. Ya kwanza kuna hii njia ya ads on reels, yani matangazo katika reels. Reels ni zile video fupi ambazo wewe unakuwa unapandisha katika mtandao wa Facebook. Baada ya hapo kuna njia ya pili ambayo ni bonuses. Bonuses ni wao wenyewe kwa jinsi zile ambavyo wewe unafanya kazi, unachakalika, yani upambanaji wako wao wanakupa bonus. Umeona, ndio hii njia ya pili. Ya tatu kuna hii live ads. Live ads ni the way ambavyo unaweza kutengeneza pesa kwa njia ya ku live stream, kuingia katika peji hiyo uka stream live. Umeona, unaweza ukatumia njia hiyo kutengeneza pesa. Na njia ya mwisho kuna hii wameandika in stream ads ambayo ni njia ya nne. In stream ads hii ni njia ambayo inatumika kwa video ambazo unakupo umezipandisha katika mtandao wa Facebook. Umeona kuna masaa ambayo unakuwa umepangiwa ndani ya muda fulani, ukishatimiza, na kuna baadhi ya followers ambao unatakiwa kufika, ukishafikisha utaanza kuingiza pesa kwa kutumia njia hiyo ya in-stream ads. Leo tuangalie njia hii ya in-stream ads, tubonyeze tuangalie vigezo. Vigezo hapa vya in-stream ads ndo kama hivyo. Wanakwambia cha kwanza inabidi unatakiwa uwe katika eligible country. Kuna nchi ambazo wao wamezichagua. Umeona? Kuna nchi ambao wao Facebook wamezichagua. Njia ya pili inabidi ufuate vigezo na masharti vya kumonetize pesa.
Umeona? Alafu kigezo cha nne, hivi ni vigezo, sio njia. Hivi ni vigezo ambavyo unaweza kufanikiwa kutengeneza pesa kwa kutumia hiyo in stream ads. Umeona? Kwa hiyo hapo natakiwa uwe na followers ambao angalau wawe 5,000 na kuendelea. Alafu video zao, katika video zako huo umeshaangalia dakika 60,000 ndani ya miezi miwili. Umeona? Last 60 days ni miezi miwili, siku 60, si ndio? Ya. Kwa hiyo hivyo ndo vigezo ambavyo unaweza kuvifikisha ili uweze kuingiza pesa kwa kutumia peji yako ya Facebook. Ya. Na kigezo cha mwisho hapo wanakuambia uwe angalau na video kuanzia 5 ambazo umeziposti ndani ya mwezi mmoja katika njia ya in-stream ads. Hivyo ndo vigezo ambavyo unatakiwa kufika ili uweze ku monetize account yako ikaanza kuingiza pesa. Ya, tukirudi nyuma hapa unaingia kwenye live ads, yani ni live, njia ya live. Njia ya live kuna vigezo vyao na kwenyewe wanakuambia uwe katika eligible country. Kuna nchi ambazo wenyewe wamezichagua ili uweze kuingiza pesa, lakini unatakiwa kuwa kutimiza vigezo vya monetization policy. Ukibonyeza hapa watakuletea, utavisoma. Na kigezo cha nne ndo kama hivyo, unaambiwa profile yako hiyo angalau na followers angalau 10,000. Umeona kama hivyo. Halafu kwa hapa chini wamekuandikia dakika ambazo unatakiwa watazamaji wao wameangalia katika live zako ambazo unakuwa umeingia. Kuna dakika kama unavyoziona hapo, dakika kama, ngoja tuhesabu, maana hizi namba bwana hizi. Kuna sifuri ngapi? 1 2 3 4 5. 0 5 hii ni 600,000, kitu kama hicho. Ya, ni 600,000. Umeona dakika 600,000 ndani ya miezi miwili. Umeona? Wanakuambia dakika hizo angalau 60,000. Ya, katika dakika hizo 600,000 wanakuambia angalau dakika 60,000 ziwe za live. Umeona? Afu ya mwisho wanakuambia angalau huo umepandisha video 5 ndani ya mwezi mmoja. Ya, hivyo ndo vigezo ambavyo unaweza kuingiza pesa kwa kutumia njia ya live ads. Na upande wa bonus kama nilivyokuambia, upande wa bonus ni wao wenyewe wanakupa, wamekualika, wanakupa bonus wewe ambavyo unafanya kazi, wakivutiwa na wewe utendaji wako wanakupa hizo bonus ambazo ni pesa. Na kwenye live, kwenye ads on reels, hii hapa ni njia ambayo kama nilivyokuelekeza katika zile video fupi fupi ambazo nakupa unazipandisha, utaweza kuzimonetize zikaanza kuingiza pesa. Ya, he bwana, kama nilivyokuambia, kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea channel hii, basi nakusihi uweze kusubscribe hapo chini. Lakini pia naomba ni follow kupitia Instagram yangu, natumia Tino la Diva. Ya, lakini pia napatikana Facebook kama Tino la Diva Eats, unaweza ukani add friend au ukani follow pale. Lakini pia bila kusahau unaweza ukafollow page yetu hii ya Memorata TV kama unavyoiona, tunataka tufike followers 100,000. Kama unavyoona hapa tuko 52,000. Ukifollow unakuponatisha sana. Lakini pia unaweza ukasubscribe YouTube channel yetu ambayo unatazama video hii kwa sasa, unakuwa unatisha sana. Ya, he bwana, ulikuwa na mimi msanuaji wako hapa, natumia Tino la Diva. Tino la Diva katika mitandao ya kijamii, unaweza ukanifollow, unakuwa unatisha sana. Kwa sasa mimi na sign out, tukutane wakati mwingine tena. Natumaini video hii itakuwa imekusaidia au kukupa mwangaza kama wewe ndo unaanza na unahitaji kuingiza pesa kwa kutumia mtandao wa Facebook. Ya he bwana, kwa sasa mimi nakuacha.